Na usiku uliokusudiwa kuwa kurusha roho kwa mwanamume huko Kisumu uligeuka na kuwa mtego wa hawara aliyemleta nyumbani baada ya usiku wa kubugia vileo.
Mwanamke huyo aliyekutana naye katika eneo la burudani anadaiwa kumtilia dawa za kumpoteza fahamu katika kinywaji na kutaka kumuibia kabla ya kupatikana na majirani. Sasa hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Kioja kilitokea mtaani Migosi, kaunti ya Kisumu. Kipigo cha mwanamke aliyetuhumiwa kumtilia dawa mteja wake aliyedhamiria kujiburudisha naye. Wakazi waliokuwa na hasira walitaka kujua alichokitumia kumpoteza fahamu mteja wake aliyegeuka mawindo yake katika kiserenge nyuma.
Nikasikia kitu imevunjwa na sikujua ni nini imevunjwa. Nikatoka ili kukua easy kwa sababu msee ameshaibwa. Now this is the second girl. Najua girlfriend ya huyu msee. Na huyu hakuwa girlfriend. Sasa huyu ni take away. Sasa take away nikatoka. Nikapanda balcony, nikapip, sijaona TV. Kitu ikanichapa roho. Kitu ikishanichapa roho, nikakuja kubisha huyu. Deno ni rafiki wa nani? Rafiki wa Saidi.
Majirani waliingia katika nyumba ya jamaa huyo na kumpata amepoteza fahamu, huku hawara aliyekuwemo akiwa katika pilkapilka za kuchukua runinga na nguo zilizokuwepo.
Huyu mwizi anaiba hata mabwana zetu. Mi sijui bwana yangu ako wapi. Arudishe kila kitu yenye ameiba kwa hii plot.
Mshukiwa huo alisaidiwa na polisi waliowahi kufika na kuzuia majirani wasimuue. Mdhamini wa shangwe aliyetambulika tu kama Saidi alikimbizwa hospitali baada ya tukio hili la leo asubuhi, huku mshukiwa akipelekwa kituoni polisi. Huko Kusa, NTV.